Mimi naitwa Ramadhani Vunde Diosi. Taarifa hapa mimi nilivyozipata ni mchana, sina habari yoyote. Nikaambiwa kwamba unajua mwanao amekufa. Mwanangu nani amekufa tena? Nikaambiwa Selemani. Selemani ni mwanangu, nimemzaa mimi mwenyewe, naona bwana, lakini yeye ana kwake anaishi na mimi naishi hapa hapa, ndio kwao Selemani, pa mimi baba yake, lakini yeye mwenyewe anajitegemea. Shughuli zake za kuimba imba mimi nazifahamu. Siku nyingi kaanza kuimbaimba, baada ya kumaliza mambo ya shule tu akawa mwenyewe anaimbaimba. Mimi sikumwingilia, lakini nilipopata ripoti ya kifo nimeshituka, lakini sina la kufanya. Sasa hivi ndio nimeita ndugu wote hapa, nimewapa ripoti, wanashajua kwamba Selemani amefariki, lakini hakuumwa, sikujua ugonjwa wake wala haoma wala kufanywa lolote. Nimewauliza mimi, kafa alikuwa anaumwa? Anasema alikuwa haumwi, ametoka kwenye shughuli zake huko anazozifanya usiku, kaja kapumzika, kalala, hakuamka. Sasa mimi kila nilivyoambiwa ni hivyo hivyo, ni lazima nishike, kwa sababu sielewi kilichomuua huyu bwana. Watoto wake kutoka kuwazaa hapa kwangu hajawaleta, maana yake hajaniambia, nimemtafutia wake ndio watafuta mimi, hakuoa hata mmoja. Wake katafuta mwenyewe na sio wa kuoa, mwenyewe anakaa nao mambo yao ya kisasa. Baada ya kupata ripoti hii, ndugu zake hapa wametoka, ambao ni ndugu zangu mimi, wamekwenda nyumbani kwake, wamekwenda wakuta watoto wangapi bwana?
Watatu.
Watoto watatu, wanaambia hawa ni watoto wa Selemani. Lakini mke kama hivyo hakupitisha ndoa, ni mambo yenyewe ya kileo tu ya kukaa, ndio na wajua, lakini watoto hao hawajaletwa kwangu. Hajaniletea kwamba wajukuu zako hao bado. Tunatarajia tunaenda Tanga, nilikuwa ni nizike Dar es Salaam, lakini ndugu wamesema tunapeleka Tanga. Sisi tu watu wa Tanga tunakwenda Tanga mjini, alafu kipande kidogo pale Tanga mjini tunaingia kijiji kinaitwa Mwakidila pale ndio tutazika, lakini makao yetu ni pale pale barabara ya sita, ndipo anakwenda kukua, tunajikusanya pale barabara ya sita nyumbani kwetu. Hatujazungumza lolote, anakuja kuna mkuu, kwa sababu mimi ninaumwa kama unavyoniona, macho sina, naumwa, lakini hajanizungumza lolote kwamba labda ninaumwa sehemu fulani au najisikia hivi. Sijapata ripoti yake, hajanizungumza. Ripoti niliyopata ni hii ya kifo tu ya ghafla. Sasa mi sina la kufanya, nimeipokea kwa sababu sina ninalojua. Yeye anaishi kwake huko nani Chanika, na mimi niko hapa nani tuko mbali mbali, lakini yeye anajua babangu yule pale na mimi najua we bwana unaishi wapi huko? Sasa ananiambia mimi naishi Chanika, sijafika hata nyumbani kwake.
Pole sana.
Asante, asante.
Mimi naitwa Mwanahawa Selemani Mbelwa. Taarifa ya mtoto wangu SPACK ilifika kwangu kwa taarifa ya simu. Chanzo cha kifo chake waliniambia tu kwamba alianguka na kuzimia. Baadaye walipompeleka hospitali, walipofika kule kupimwa ameshafariki. Asante babangu. Mwanangu alikuwa ni ana tabia nzuri, na mara ya mwisho kuongea naye ni jana. Kule kuzungumza kulikuwa na mwanaye naishi naye kule, tulikuwa tuongea habari za kuhusu mambo ya masomo, tukayaweka sawa, kwa sababu mimi wanaofanya mtihani darasa la 4.
Ndio.
Kwa hiyo tulipomaliza kuongea akaniambia basi mama, sawa, nadaiwa shule. Nikamwambia hudaiwi, kila kitu alishamaliza kulipa. Kwa hiyo sina maongezi zaidi ya hayo niliongea naye.
Na mimi kwa majina naitwa Halfani Ramadhani Vunde. SPACK kwanza mimi ni mdogo wangu, tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja. Yeye kutokana na shughuli zake na kuwa ni mtu mzima ameamua kujitegemea, anaishi Chanika. Kwa hiyo usiku wa juzi baada ya kurudi nyumbani kwenye saa 6 usiku ameingia zake ndani amelala. Asubuhi watoto wake wakiwa wanataka kuenda shuleni wakaenda kumwamsha baba yao. Kila wakiamsha wanaona hamna, kwa hiyo ikabidi waite majirani, bwana huyu mtu mbona tunamwamsha leo haamki? Majirani baada ya kuja wakafikiri labda ni mambo ya moyo, Wakachukua usafiri wakamwaisha katika kituo cha afya. Baada ya kupeleka hospitali ndio wakagundulika kwamba amefariki, lakini hakuwa anaumwa wala kuwa na ugonjwa wowote. Chanika alikuwa anaishi yeye pamoja na watoto wake. Ana watoto watatu. Ni kama wiki moja tumepita, kama kakake tumepigiana simu kumjulia baba yetu hali. Kwa hiyo nikawa namshauri kwamba aje nyumbani, mzee anamuita, lakini kwa bahati mbaya kabla hajafika umauti umemfika huko aliko. Asante sana. Mazishi tumetarajia kufanyika kesho asubuhi kwenye mida ya saa 4 Tanga. Tanga maeneo yanaitwa Mwakidila. Leo jioni kwenye saa 10 tutajiondoa Dar es Salaam, tutachukua mwili katika hospitali ambapo amehifadhiwa, tutaweza kusafiri kuelekea Tanga.
Poleni sana.
Asante sana.
Nikumbushe jina lako.
Naitwa Halfani Ramadhani Vunde.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.